Elimu ni kwamba Wizara ya Elimu inasema mipango ya kufutilia mbali mabilioni ya pesa zinazodaiwa vyuo vikuu vya umma na halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA imo katika awamu ya mwisho. Kwa mujibu wa wizara hiyo, swala hilo lilizungumziwa wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri. Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikitangaza kuwa malimbikizi ya madeni yake ya zaidi ya shilingi bilioni 75 yanakaguliwa huku kukiwa na mipango ya kuyalipa katika muda wa miezi michache ijayo.
Mujibu wa katibu wa Wizara ya Elimu ya Juu na Utafiti, Daktari Beatrice Muganda, vyuo vikuu vitapata afueni hivi karibuni kufuatia uamuzi wa Wizara ya Elimu wa kufutilia mbali deni zinazodaiwa na halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini.
So right now we are talking 2023-2024 financial year. Still engaging the Kenya Revenue Authority and working our way into cabinet.
Muganda alisema chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo, serikali imetangaza nyongeza ya mgao kwenye bajeti.
New funding model, the government almost doubled resources to universities. They got an additional 38 billion.
Muganda alisema haya katika hoteli moja mjini Naivasha wakati wa hafla ya uhakiki iliyowajumuisha machansela wote na manaibu wao kuangazia utekelezwaji wa mfumo wa elimu ya umilisi CBC katika vyuo vikuu.
We have developed standards for and guidelines for the review of that curriculum, and those guidelines have been shared with the universities, and the universities have started reviewing the curriculum. In fact, we have begun receiving the revised curriculum already. So what will happen is after that, we look at that, and the universities will implement that.
Alisema kuwa tume ya elimu ya vyuo vikuu ilikuwa imetoa makataa kwamba mtaala huo mpya uwe tayari kabla ya mwaka 2029, wakati wanafunzi wanaoendelea na masomo chini ya mfumo huo mpya watakapojiunga na vyuo vikuu. Vilevile, mazungumzo kuhusu kuhitimishwa kwa kozi za stashahada na vyeti katika vyuo vikuu yalisheheni.